Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Siku hii ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, baadhi ya taasisi zinazotokana na United Nation, Umoja wa Mataifa, umeikiri siku hii ya leo kuwa ni siku ya kuukumbuka msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa ulioko Palestine, na vile vile kukumbuka matatizo na mabalaa yaliyoko katika ardhi ya Palestine, sambamba na tangazo la kiongozi wa kiroho wa Waislamu madhehebu ya Shia Imam Khomeini alivyoitangaza siku hii ya leo kuukumbuka msikiti huu wa Al-Aqsa na kukumbuka vile vile matatizo na mabalaa yanayowakumba wa Palestina. Katika kikao hiki nitazungumza nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, kwa nini siku hii ya Aqsa? Nukta ya kwanza, kwa sababu ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Pili, kwa nini Aqsa? Kwa nini kukumbuka tukio hili? Pili, ni kwa sababu Masjidul Aqsa, msikiti wa Aqsa, ndiyo mahali ambapo Mtume alipelekwa usiku, akapelekwa mbinguni, akapewa swala tano tunazoziswali. Tatu, Masjidul Aqsa ndiyo kiini cha umoja wa Waislamu, au kwa ibara nyingine nzuri, tukio la Al-Aqsa ni kiini muhimu cha kutengeneza umoja kati ya Waislamu. Lakini nne, tukio la Aqsa na Masjidul Aqsa ndiyo kiini cha kuweza kutengeneza umoja kati ya Waislamu na kati ya Wakristo. Lakini tano, Masjidul Aqsa au tukio la Aqsa ni tukio pekee ambalo linaweza kutengeneza umoja kati ya Waislamu, Wakristo pamoja na dini ya Kiyahudi. Sita, Masjidul Aqsa au tukio la kuukumbuka msikiti wa Aqsa ulioko Palestine, Jerusalem, tukio hili ndiyo chimbuko la kuweza kuleta amani duniani. Yani kwa ibara nyingine nzuri, kama tunataka dunia iwe kisiwa cha amani, lazima tukio la Palestine na Masjidul Aqsa lipate solution. Saba, siku hii ya Al-Aqsa au Ijumaa hii ya mwisho, hatutosheki pekee kutaja matatizo yaliyoko Palestine, bali vile vile ni siku ya kukumbuka matatizo yaliyoko Yemen, yaliyoko Libya na nchi nyinginezo Mashariki ya Kati. Lakini jambo la nane na la mwisho ni hii amani tuliyokuwa nayo Tanzania. Vipi tutaweza kuwapelekea wenzetu wa Palestina na wenzetu walioikosa? Katika kulisherehesha hilo, katika hizo nukta zangu, katika kuliweka wazi hilo, Masjidul Aqsa iliyoko Palestine na iliyoko katika mji wa Jerusalem ndiyo kibla cha Waislamu. Yani Waislamu walikuwa wanaposwali, iwe swala za sunna, swala za lazima, wanaelekea katika nchi ya Palestine, katika mji wa Jerusalem. Waislamu walikuwa wanapomuomba Mungu kunyanyua mikono, wanaelekea kwenye msikiti huo wa Al-Aqsa. Mambo yao yote yanayohusiana na kiroho walikuwa wakielekea hapo. Kwa hivyo msikiti uliopo Al-Aqsa ni jambo linalowahusu Waislamu kwa asilimia 1000. Jambo la pili ambalo nimeligusia Ni mahala hapa kwamba ndiyo mahala Mtume alipoanza msafara wa kukabidhiwa swala tano. Swala tano wanazoziswali Waislamu mchana na usiku. Lau si msafara wa Mtume kufika Palestine na kufika Jerusalem na Masjidul Aqsa, swala hizo tano wasingekuwa nazo. Kwa hivyo jambo hili kukumbukwa na Waislamu, wanakumbuka jambo lao na ni mahala pake. Lakini jambo jingine nimesema, tendo la Al-Aqsa, tukio hili linaweza kuwa kiini cha kuwakusanya Waislamu na Wakristo, Waislamu wenyewe kwanza, wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hili tukio haliwahusu Mashia wala haliwahusu Masuni. Lakini jingine kwamba tukio hili linaweza likatengeneza umoja wa hali ya juu kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu Kanisatul Qiyama liko Palestine, Masjidul Aqsa iko Palestine. Kwa hiyo haya ni mambo yanayoweza kuwaunganisha Waislamu na Wakristo na kufikia mahali pazuri. Lakini mwisho, jambo hili linaweza likawa kiunganishi ya kuunganisha Waislamu, Wakristo pamoja na Mayahudi, na wakapata solution ya msikiti wa Al-Aqsa na wakapata solution ya matatizo yanayowakabili wa Palestina. Mwisho, Tanzania ni nchi ya amani, watu wake hawajui kubaguana kidini, kikabila, kilugha, wanakaa vizuri. Amani hii ni neema kubwa ya Mungu. Sisi kama viongozi wa dini, lakini hata viongozi wa nchi wanayo haki utulivu huu na amani hii kuipeleka Palestine, kuipeleka Libya, kuipeleka Syria, kuipeleka Irani, kuipeleka Lebanon, kuipeleka Iraki na kuipeleka Yaman. Mungu aibariki Tanzania. Mungu matatizo yote yanayokabili Tanzania likiwemo balaa hili la corona alisambaratishe na aliondoe moja kwa moja. Mwenyezi Mungu taifa hili azidi kulipa mshikamano, azidi kulipa upendo. Tanzania ibakie mahala pa amani, mahala pa mshikamano. Asanteni sana na Mungu awabariki.